Nitoe Mungu, nitoe kwenye haya malaana ya kurithi, nitoe kwenye maroho ya kurithi. Mungu nitoe, Mungu nisaidie. Unaomba leo, kesho amekuja tena usiku maluelue, unaona wewe ni wa huku, vitisho huku na huku. Mungu nitoe. Unang'ang'ania msalaba mpaka unafika mahali kifungo tap, na ukitoka umetoka. Kama vile kwenye kongamano kuna kamba ikikatika hapa hautafungwa nayo tena milele. Kuna nira ikivunjwa hapa haitakunasa tena milele. Kuna kombo la utumwa ikiondolewa shingoni mwako hapa halitakurudia tena milele. Kuna mzigo wa uovu ukishavunjwa hapa na kuondolewa na mafuta ya Roho Bwana, huo mzigo hautaubeba tena milele. Inua mkono wako kulia juu, sema: Mungu uliye hai, peleleza maisha yangu, chunguza maisha yangu, popote pale kwenye maisha yangu ambapo nimefungwa na nira ya uovu, nimefungwa na kombo la utumwa, Baba naomba uninasue, Baba naomba unitoe kwenye malango ya kifamilia, kwenye malango ya ukoo, na hata hapa nilipo, kule nilikooa, nilikoolewa, pale ninaposoma, kwenye eneo la kazi, kwenye biashara, kwenye yale mahusiano, popote pale niliponaswa na nira ya uovu, popote pale niliponaswa na kombo la utumwa, nikabebeshwa mizigo ya uovu, e Bwana uninasue jioni ya leo kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Wanaopokea wamshangilie Bwana Yesu kwa makofi mazuri. Hebu sema, napokea mafuta ya Roho Mtakatifu. Rudia tena, napokea mafuta ya Roho wa Bwana. Sema tena, napokea mafuta ya Roho Mtakatifu. Napokea mafuta ya Roho wa Bwana. Napokea mafuta ya Roho Mtakatifu. Napokea mafuta ya Roho wa Bwana. Napokea mafuta ya Roho Mtakatifu. Napokea mafuta ya Roho wa Bwana katika jina la Yesu. Na ukatajirike na ukafaidike na utajiri wako. Sio.